Tokea mbele ya safari kuliko ule unaoanza. Upendo unaoanza inaweza ikawa ni mhemko, lakini upendo unaotokea mbele ya safari ni upendo unaotokana na knowledge, ufahamu kwamba umeamua kupenda, kukaanza safari, mapungufu unayaona kadiri unavyoendelea kwenda, kwa sababu umeamua, unaanza kukopa, unaanza kukubali kuendana na madhaifu ili upendo upate nguvu. Bwana Yesu apewe. Mtu aliyeanza kupenda hajaona alichokipenda, kwa hiyo anapokuja kuona mapungufu, upendo unakufa. Lakini mtu aliyechagua kupenda katikati ya safari, kuanza safari ya kupenda alafu utakolea mbele, anajifunza madhaifu na namna ya kwenda nayo. Asa Daudi anasema katikati ya upendo ndipo kunapotokea baraka. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Usisahau ndugu yangu ni nani? Yesu aliulizwa, anasema mpende jirani yako kama nafsi. Anasema sasa jirani yangu ni yupi na ndugu ni yupi? Yesu akasema hivi, kulikuwa na mtu mmoja alivamiwa na wanyang'anyi, akapigwa, akanyang'anywa vitu vyake vyote, akajeruhiwa, akawa yuko hoi, yuko njiani. Akaja kuhani kama baba mchungaji, akapita akajikausha. Akaja Mlawi kama mwinjilisti Joel, akapita akajikausha. Walawi maana yake ni waombezi. Wakapita wale watu wote ambao kimsingi ndio watazamiwa kumsaidia, wakapita kando. Akaja Msamaria. Wayahudi wanawaita wale wa mataifa, wanawaita mbwa. Yesu alisema si vyema kumpa mbwa chakula cha watoto. Maana Wayahudi walijiamini wao ni special, alafu watu ambao sio Wayahudi ni watu wabaya. Kwa hiyo akaja yule mtu ambaye sana hata ndugu, akamchukua, akamganga majeraha yake, akamweka mahali, akasema chochote atakachotumia nitakuja kulipa. Yesu akasema ndugu ni upya. Maana sometimes watu ambao wana DNA moja na wao wanaweza wasiwe ndugu. Kwa hiyo Daudi anasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Maana yake mtu yoyote ambao umechagua kumthamini, kumjali, kumtreat kama ndugu yako, huyo ni ndugu.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least you hide. You say at least it was worth the try.